Iwe na isiwe, huyu anatoa.
Kichwa kinawaka moto. Mimi Majanga naona unazunguka toka mwanzo. Hujamuelewa kivipi yani? Nisanue basi. Nilimtoa mamangu mzazi kama kafara. Na wewe mwenyewe ukakazia kuwa utamtoa mtoto wako ili nguvu iwe kubwa zaidi. Lakini cha kushangaza mkuu, huu sasa ni mwaka wa pili.
Nasemaje Zungu? Mamangu anaumwa afu isitoshe hii miezi 6 sasa. Bado nampambania afu ananiambia mamangu leo hii haumwi. Na maana miezi yote alikuwa anaongopa. Zungu, umenikosea sana katika hili rafiki yangu.
Kwa akili yangu mimi ilikuwa timamu, naamini mama yako haumwi.
Nyama ya mtoto. Nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama nyama.
Ah, unajua Shadia,
Ndiyo Majanga.
mimi mpaka sasa hivi bado kichwa kinanivuruga.
Kwa nini?
Unajua Shadia, wewe unapenda kujisahau sana. Isiwe hivyo.
Kujisahau nini?
Tuingie kwenye mada. Unajua mimi mpaka leo mkuu sijamuelewa.
Hujamuelewa kivipi?
Jitambue.
Nisanue basi.
Mkuu pale kwa mkuu kwenye ile kazi yetu zilikuja ratiba ya kutoa kafara, kila mtu atoe kafara. Wewe umetoa, mkuu mpaka leo hajatoa. Hivi unakumbuka mwezi wa ngapi mpaka leo?
Ni mwaka sasa Majanga.
Sasa kwa nini atuzungushe?
Na mkuu alisema ili tuwe na nguvu lazima kila mtu atoe kafara. Na yeye mwenyewe alisema atamtoa mtoto wake.
Sasa nisikilize. Sisi pale ndio vijakazi. Umeona?
Najua hilo.
Na pale ndio sisi tu, yule tunaishi naye pale na kazi zetu tunafanya pale. Na sisi bila kutoa yeye kafara hatuna nguvu.
Ni kweli, na tuwezi kupata nguvu. Sasa tunafanyaje?
Lazima atoe na yeye.
Sawa, nipo pamoja na wewe. Maana yake nimtoa mama yangu mzazi ili nipate nguvu.
Kinaniuma zaidi kwamba uwezo wenyewe bado tuliokuwa nao ni mdogo. Alafu na yule bado anang'ang'ania mpaka leo. Kwa nini ang'ang'anie? Sasa sikiliza nikwambie Shadia. Hapa iwe na yani iwe na isiwe, ila lazima yule na yeye anatoa.
Ni kweli, maana yake asipotoa kafara sisi hatutopata nguvu za kutosha.
Basi poa.
Sawa, maana mimi nilikuwa naelekea kununua mboga, acha nikuache.
Karibu sana kijana wangu.
Asante.
Habari za nyumbani? Unaendeleaje huko? Sasa basi.
Yeah.
Sasa hivi nimegundua kitu, nimeandaa kitu babu kubwa. Iko kitu nikikukabidhi kama utakifanyia kazi jinsi ninavyokuelekeza, basi mambo yetu yatakuwa mazuri.
Okay.
Hiki hapa. Kwa makini. Sasa basi, naomba uende njia panda. Chimba shimo, lakini hakikisha sikuone mtu. Alafu fikia hiki kitu, usitizame nyuma, wewe nenda.
Kuu, nitafanya kila kitu ambacho utaniagiza kwenye mstari.
Sasa kijana wangu, kuwa makini kwa hilo.
Nitafanya kila kitu kwenye mstari ambao ulionyooka.
Haya.
Ulama.
Njoo.
Mama yangu niambie.
Vipi hali yako sasa hivi?
Nashukuru Mungu.
Maji mwanangu, nimekuita hapa leo nina hamu ya korosho mwanangu. Ona na hiyo homa yangu ulionaye hapa, nikipataga vikorosho nikinywa na maji kidogo huwa najisikiaga faraja sana.
Sema mama yangu leo kwa korosho. Mwisho juzi tu nimekula korosho pale.
Hamna mwanangu, tena nataka unikangie vile vikavu vikavu kama ulivyonikangia juzi vile vya kuchambuka maganda. Vile nikivipata vile nikivila vile nikipata na maji, ona kwangu burudani kabisa. Nimejaribu kutaka kujaribu kuchoma mwenyewe nimeshindwa kwa sababu kuni hamna.
Sema mama mimi nachoka bana, ule moto bana. Korosho zinatoa mimoshi.
Hamna mwanangu, jitahidi basi kanifanyie mpango hata kuni mbili tatu hivi niweze kunichomea hizo korosho.
Haya sawa, haina shida mzee. Mamangu ndo kutafutia na kuchomea.
Haya mwanangu, bwana acha nijivunie ili niweze kupata faraja kidogo. Unajua najivunia mtoto, mtoto wangu ndo wewe bwana kipenzi. Na mtoto mwingine tena zaidi ya wewe Kanji.
Hamna mama.
Acha nijidai bwana na mtoto wangu. Na ndio maana najivunia muda wote ninapojisikia tu nakuita na kutuma ninapotaka.
Kweli.
Fanya hivyo mwanangu.
Basi sawa.
Haya bwana. Shadia, karibu.
Asante mama Kanji.
Karibu sana.
Asante.
Habari za nyumbani?
Tunaendelea vizuri siku hapa.
Haya, karibu sana.
Asante. Sasa mkuu, mimi hapa nimekuja, kuna jambo ambalo limefanya mpaka nimefika hapa.
Ndio. Ndio.
Na hilo jambo sio lingine, ni kuhusu lile agano letu.
Jambo gani?
Unakumbuka kwenye lile agano ulituambia ili tupate nguvu Inabidi tutoe kafara za wazazi.
Ndio.
Na mimi bila ajizi yoyote nilimtoa mamangu mzazi kama kafara. Na wewe mwenyewe ukakazia kuwa utamtoa mtoto wako ili nguvu iwe kubwa zaidi. Lakini cha kushangaza mkuu, huu sasa ni mwaka wa pili, hatuoni mafanikio yoyote. Ndio maana leo nimekuja kuuliza mkuu.
Tukiwa na Ngokolo Midundo tunasababisha humu ndani.